Anaenda kumimina roho yake kwa watu wake. Wanaume tukilala naweka kwa wanaume, hiyo nguvu inakwenda kwa wanawake, naenda kwa wanawake. Wakilala wanawake, wanaume tunaichukua hiyo nguvu, tutazunguka nayo. Kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu wa wanawake wala wa wanaume, ni wa wote wenye mwili. Hakuna upako wa wanawake na wa wanaume, upako ni wa wote wenye mwili. Hakuna huduma ya wanawake ya wanaume, ni zote za wote wenye mwili. Huko kote huko ni kuchanganyikiwa, tumechanganyikiwa, hatuwezi kumuelewa huyu Mungu jinsi alivyo. Na inaandikwa lakini hatusomi. Hata tukisoma hatuelewi. Hata kama tunaelewa hatuwezi kufanya kwa sababu hatutaki. Tunahitaji rehema za Mungu. Ndio maana kazi inaweza ikawa nzito, kazi ikawa ngumu, ikawa ngumu kabisa. Ni mashaka sana, nashangaa. Maana naona hata huko ninakoenda, hata huko Marekani naona sasa mambo mengine sioni kama kuna Ukristo wenye nguvu kabisa, sioni. Nilifika kwenye kanisa moja lililokuwa na watu 300, lingine lilikuwa na watu 500, nikakuta watu 12 ndio wanasali. Sasa ya maviti yanakaaga na sasa zamani walikuwa wanasali wote 300 500, lakini leo wako 12. Usije ukafikiri ni uchawi, ni uzembe tu unaoendelea wa kutokujali nguvu ya Mungu, inatokea tu itakuwa hivyo. Ili mbona ilikuwa kama na watu 800? Ni kweli ilikuwa na watu 800, lakini wanaosali ni 22. Nao ni wazee, hamna kijana, hamna mtoto. Ndio dalili. Wengine wanafunga, nauza kanisa linakuwa msikiti. Wengine wanafanya hivi naendelea. Ilianza hivyo hivyo kule. Yalianza hivyo hivyo. Yalianza vile vile. Labda Mungu ameturehemu sisi, anataka kuna kitu anataka akifanye katika maisha yetu. Labda Mungu ana namna fulani anataka aifanye kwetu. Lakini kwa mwendo huu tunaokwenda nao ni yale yale yaliyokuweko, yaliyopo ndio yanayokwenda kwetu. Maana tuna uamsho wa maneno, hatuna uamsho wa matendo. Hatuna uamsho wa matendo. Nakumbuka miaka ile ya 70, miaka ya 80, Mzee Kilala alikuwa askofu nyakati hizo. Mzee Kilala amesimama posta na megaphone na kitambi chake amepiga vizuri na mkanda uko vizuri. Afisa mkubwa wa serikali kasimama pale na kitambi chake ameweka Bethany, kale ka Bethany ka speaker, kama speaker nazo alizogawagawa sana mtumishi katika kwa watu mbalimbali kwa tia moyo. Amesimama nayo pale anahubiri. Mimi nilikuwa miaka ile sijaokoka, napita na mshangaa yule baba anahubiri pale. Napita na mshangaa baba yule. Leo yananirudia kwenye akili. Nawaza jinsi ambavyo vijana hatufanyi chochote. Hatuwazi chochote. Wakati na nyakati zile mtu mzee anaona ni heri nisinunue suti, ninunue Bethany. Niache suti. Ilikuwa ni aibu kuona kwamba huyu mtu anaweza kanunua suti akashindwa Bethany ya kuhubiria. Wakati Bethany ni rahisi, suti ni gharama kubwa. Tunahitaji rehema kubwa za Mungu. Na kinachonisikitisha kwamba ndugu zako wote wanakufa wanaenda jehanamu, hakuna aliyeokoka. Yaani una bahati mbaya. Alikuwa anasema mzee Kulola, sasa una bahati mbaya sana, kubwa sana. Ndugu anaenda, ndugu zako. Yaani Mungu angeweka tu hata uamsho, angeweka hata nguvu ya kwamba okay, sitaweza huko, lakini nitaanza mwaka huu mwezi fulani kushughulika na ndugu zangu wakutane na neno la Mungu. Mimi najua nilipookoka nilishuhudia na nashuhudia, nilitengwa na ndugu. Ndugu zangu hawakupenda niokoke, lakini wale ambao wameokoka leo wanasema huyu tulimchukia huyu.
Kaka zangu wakubwa tu walikuwa Mazido benki, walikuwa si wapi, walikuwa wapi, walikuwa wapi. Waheshimiwa tu, masignato manani. Wakubwa tu wengine wizara si ya nini hapo. Afisa utumishi humo kwenye hizo nini hizo wizara tu nzito. Chukia kabisa huyu kaacha dini yetu, katuacha sisi, kaamua kuingia kwenye walokole, achaneni naye. Hata nyumbani msimkaribishe. Akija semeni tunaondoka, tunaenda sokoni. Akifika huwa walokole wanasema, akifika tu anajifanya tuombe. Msikubali aombe. Akiomba tu ulokole utawaambukiza. Kwa hiyo nilikuwa na shida kubwa. Kwa hiyo kaenda miaka kadhaa. Miaka kadhaa. Ikaenda tu miaka kadhaa ikapita. Mpaka siku naoa niko chini ya kutengwa. Hakuna anayehusika yoyote. Nimesimama madhabahuni hapo Kinondoni, nimesimama madhabahuni hapo Kinondoni, ziko kwaya za Temeke, ziko kwaya za pale Kinondoni Assemblies. Wanapita hapo ndugu zangu, kama hapo nawaona tu madirisha waziwazi. Wanachungulia hivi, ndio walokole wale, ndio harusi yao na nini. Mpaka machozi yalidondoka madhabahuni siku ya harusi. Asishughulikiwe chochote. Mtu yeyote asihusike. Akihusika ahusike na hizi familia. Wokovu wa leo mna raha sana. Mnadeka kabisa, hata kuhubiri injili hamtaki. Nilipomaliza ile ndoa yangu, nilipofunga madhabahuni, yalikuwa yanadondoka yuko hapa mke, mimi natoa machozi. Sio machozi ya jinsi gani, lakini ya kwamba sasa duniani nafanya nini sasa? Yaani mimi ndio niko mimi na huyu tu mke wangu. Lakini nikatengeneza, niliweka agano na Mungu. Nikasema usinipe pesa, usinipe gari, usinipe nyumba, usinipe kiwanja. Kama wewe ni Mungu, anza na ndugu zangu kuwaokoa kwanza ndugu zangu. Yaani mimi nisema vyote vile vya thamani duniani usinipe chochote. Ile hasira ya machozi yametoka, nikasema usinipe chochote. Nilianza kuombea madhabahuni pale nilipookoka. Vyombo, vitu vyote navifungia, usinipe utajiri wala heshima yote. Okoa kwanza, wa kwanza mpaka wa mwisho. Nimemaliza yale maombi. Nimemaliza yale maombi. Yalikuwa ni mazito yale maombi. Yale maombi sio. Kuna maombi huwa Mungu anajibu papo kwa papo. Maana ni maombi ya kujicommit kabisa kwamba sasa Mungu, mimi na wewe na mimi, shughulika na ndugu zako. Kilichofanyika, tunamaliza ile siku tumelala, tunaamka kesho. Alikuja kaka mkubwa kuliko wote katika sisi wote kwenye ukoo wetu. Anatoka huko analia machozi. Alafu anatembea kwa magoti mpaka tunaenda kumuinua, analia jinsi tu nilivyofanyiwa. Na akasema mimi kuanzia leo naokoka. Kuanzia leo naokoka. Akasema kuanzia leo, anaongea sio kwa raha, anaongea anaokoka kwa machozi, analia, nataka kuokoka, analilia wokovu. Biblia inasema hamjafanya vita hata kumwagika damu au kushindana kwa namna fulani na mambo yenu. Mmewacha ndugu zetu, mmeona wana relax. Akifa ndio unajifanya unalia. Unalia nini? Wewe ndio mchawi wake, ushughulike na chochote. Unalia nini ili tokee nini? Hamna cha kubadilisha. Ndio sasa kifurahi kifo chake mwenye dhambi, ni heri atubu. Ni heri agaili yule mtu dhambi zake aache. Na anasema nikwambiapo huyo mtu umuonye na umwambie, usipomwambia akifa damu yake nitaidai kwako. Yaani una madeni ya duniani, lakini una madeni ya damu za watu waliokufa kwa uzembe wa kutokuwaambia habari za Yesu.